Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Sumbawanga Bi Pendo Mangali ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo askari wa Jeshi la Akiba kuhakikisha wanaimarisha ulinzi na usalama kuelekea wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Akizungumza wakati wa kufungua semina ya uelimishaji na utoaji wa elimu ya uchaguzi kwa askari wa vyombo hivyo iliyofanyika katika viwanja vya mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, Bi Mangali amesisitiza umuhimu wa kutekeleza majukumu kwa weledi, usawa na kuzingatia sheria ili kulinda amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi. Mimi ni Elias Mwagachi wa Gachi TV.
Nidhamu ya usimamizi mnaoifanya kwenye mitihani, mnaoifanya kwenye mwenge, ndio hiyo hiyo nidhamu ambayo tunaitegemea katika shughuli za nini? Za uchaguzi. Uchaguzi huu ambao tunakwenda kuufanya, tunakwenda kutengeneza serikali. Tunakwenda kutengeneza nini? Serikali. Serikali inaanzia ngazi za msingi, inakuja ngazi ya wilaya, inakuja ngazi ya mkoa, baadaye ngazi ya wizara na kitaifa. Kwa hiyo hiyo yote kuanzia juu, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais mpaka unamkuta huyu kiongozi wa kijiji ama mtaa ama kitongoji, ndio tunasema tumeunda nini? Tumeunda serikali. Kwa hiyo mtaona kwamba ni kazi. Kwa nini tunasema ni kazi muhimu? Kwa sababu inatengeneza sasa serikali nzima itakavyokuwa katika nchi yetu. Kwa hiyo hii kazi kwa ninyi ambao mmechaguliwa, naamini screening imefanyika vizuri sana, mmehakikiwa vizuri, mmeaminiwa, mmeonekana wote mnafaa na wote mnaweza kusimamia hii kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi wote tunamsaidia Mheshimiwa Rais kufanya kazi hii, kila mtu anapewa kwa awamu. Utakuta kwenye usimamizi wa uchaguzi huu wakurugenzi sio wote tunasimamia uchaguzi, wamechaguliwa baadhi kufanyaje? Kusimamia uchaguzi. Tuna mitaa 165, alafu tuna vitongoji 176. Hivyo vijiji, hiyo mitaa, hivyo vitongoji ndio vinakwenda kutengeneza viongozi. Mmenielewa vizuri? Ndio vinakwenda kutengeneza viongozi. Utapata serikali ya kijiji, utapata serikali ya mtaa, alafu ndio mtakutana na hii serikali ambazo tunazo kwenye halmashauri pamoja na serikali kuu. Mwenye haki anapewa haki yake. Haki ni pamoja na kupewa kwa mtazamo unavyowaza wewe, lakini pia inaweza ikawa ukapokea kwa kile ambavyo hukukitegemea. Zote ni haki. Nafikiri watu wanasheria wanafahamu hilo. Kwa hiyo sasa kule mnapokwenda kusimamia ndio hivyo. Kwa hiyo kazi ya kufanya cha kwanza ni kulinda kituo. Unalinda kituo cha uchaguzi, utalinda mali za serikali zilizoletwa pale kwa ajili ya uchaguzi. Maana yake kuna maboksi yale masanduku, kuna nyaraka hizo za kupigia kura zinaitwa ballot paper, ni karatasi za kupiga kura. Ballot box ni ile sanduku la kupiga kura. Lakini pia kutakuwa na mavitabu pale, yale madaftari tuliojiandikisha na nyaraka mbalimbali. Kuna kitu kinaitwa kituturi. Mnakijua kituturi? Ni kile kichemba unachoingia peke yako peke yako alafu unapiga, kile ndio kituturi. Na yale maboksi yanafungwa, kuna kamba zinaitwa lakiri. Yale maboksi yamekaa kama hivi, kuna tundu hapa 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 hapa. Kwa hiyo unafunga vikamba fulani, unakuta vyekundu au vya orange. Nadhani mmewahi kuona. Kwa hiyo hivyo ndio vitu mali za serikali. Serikali imeingia gharama kubwa sana kusimamia uchaguzi, na fedha zilizotoka kwenye serikali hatujapata kwa mjomba wala kwa shangazi, ni hela za walipa kodi hapa hapa Tanzania. Tunasema ni fedha zetu za ndani, mmenielewa? Hakuna mfadhili aliyotuletea hela za uchaguzi. Maana yake ni kodi zetu sisi wakulima, kodi zetu sisi wafanyabiashara, kodi zetu sisi wafugaji, kodi zetu sisi wavuvi, ndio tumechangia ili tuunde serikali yetu. Mmenielewa? Kwa hiyo maana yake mali yoyote ikipotea umeitia hasara nini? Kwa mnakwenda kulinda pia nini? Mali za serikali. Lakini pale kuna mtaalamu ambao amepelekwa kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ile kazi, mnatakiwa pia kulinda wale wataalamu. Kwa hiyo mtafanya kazi ya ulinzi tarehe 26, mtafanya kazi ya ulinzi siku ya uchaguzi, na mtafanya kazi ya ulinzi siku ambayo tunaondoa vifaa. Kutakuwa kuna sehemu kumefungwa matenti, kuna sehemu zitakuwa ni ofisi za umma. Kwa hiyo maeneo yote yale, ulinzi wako wewe unalinda mali za serikali, unalinda kituo cha uchaguzi, unamlinda anayesimamia uchaguzi, lakini pia na kuweka usalama wa mazingira wanaopiga kura. Wazi? Mmenielewa?